Taarifa za ndani kabisa kutoka katika klabu ya Simba Sports Club zinadai kwamba wachezaji wawili ambao walipendwa sana na Watanzania na walitabiriwa mambo makubwa sana na Watanzania kwamba huenda wangekuja kufanya mambo makubwa katika klabu ya Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia huenda wangeweza kuwa na performance bora sana ya kutisha, kwa maana ya wachezaji Christian Lionel Ateba pamoja na mchezaji Joshua Mutale. Zinasema kwamba wachezaji hao muda wowote kuanzia sasa watawezwa kuachwa na klabu ya Simba, kwa maana kwamba wachezaji hao wanaonekana hawahitajiki tena klabuni hapo kulingana na usajili ambao unakwenda kufanyika wa mchezaji ambaye anatajwa kuja kuziba pengo la Joshua Mutale Budo, lakini pia kwa ajili ya usajili ambao umeweza kufanywa wa mchezaji Jonathan Sowah kutoka katika klabu ya Singida Black Stars, ambaye mchezaji huyo Jonathan Sowah tayari amekwisha kuanza kuwasha moto katika uwanja wa mazoezi akifunga sana, lakini sio tu katika uwanja wa mazoezi, katika mechi pia ya kirafiki ambayo iliweza kuchezwa kule katika nchi ya Misri ambako Simba ameweza kwenda kuweka kambi yake kwa hivi sasa. Pia aliweza kufunga bao katika mchezo ule, na hiyo inaweza kumfanya mchezaji huyu kuwa ni chaguo la kwanza zaidi kwa mwalimu kuliko vile ambavyo ilikuwa kwa Christian Lionel Ateba ambaye sasa amekuwa hana tena nafasi, amekuwa pia hawezi kumshawishi zaidi mwalimu na hivyo ataweza kuachwa na klabu hiyo wakati wowote. Lakini kwa mchezaji mwenzake kwa maana ya Mukwala, yeye kwa upande wake kama klabu ya Esperance de Tunis itashindwa kumpata Mzize, basi yeye ni chaguo la pili, kwa maana kwamba Mukwala huenda akaweza kwenda kujiunga na klabu ya Esperance de Tunis kule katika nchi ya Tunisia, lakini kwa kigezo kimoja tu, kama dili la mchezaji Mzize litaweza kufeli katika klabu hiyo ya Esperance de Tunis. Kwa hiyo kwenye viunga vya wanamsimbazi mambo ndio yako hivyo, muda wowote Budo pamoja na Christian Lionel Ateba muda wowote wataweza kuachana na klabu hiyo na tukaweza kuona wakipewa thank you na timu hiyo na kuweza kuenda kutafuta malisho katika klabu nyingine ya hapa, aidha ni Tanzania ama sehemu nyingine yoyote kule ambako wataweza kuelekea. Lakini kwa sasa Simba haipo tena na uhitaji nao.